Nchi inakuwa nchi ndogo ndogo zote hawa sasa G5 hawa baadaye wengine wanajiorganize wanasema bwana nyie wakubwa watano, wengine wakajiorganize wawe G20. Na wengine wale wanaofuatafuata wale wanajiingiza wale kina South Korea na kina nani wanaingia nao kwenye G20. Wanatafuna kwanza wale wa G5 wale wanamwagikiwa wale G20. Lakini kila nchi, na ndio maana unaona Marekani kuna Mjapan ndani, kuna South Korea ndani, kuna washirika wake. Mchina naye ana washirika wake, Mwingereza ana washirika wake, ana washirika wake, ana washirika wake, ana washirika, Mjerumani ana washirika wake. Hao wanakuwa ndio wenye nguvu kwenye Baraza la Usalama la Kudumu la Umoja wa Mataifa. Sikiza vizuri sasa. Kwa hiyo mambo yote, discussion yote, mambo yote yanayotungwa dunia iendeje, wanakaa watano. Wanakaa hivi wanajadili dunia kama wanavyojadili mtaa. Wanakuwa tufanyeje bwana sasa, mbona tunaona jamaa kitu chetu kimekataa kupenya, itakuwaje? Tujazie na vitu vingine. Unaelewa? Unaelewa? Sasa mpaka kwenye ulimwengu wa rohoni sasa. Sasa ile elimu ya kawaida haina ulimwengu wa roho, haijui. Sisi sasa ambao tuna combination, sema combination. Tuna combination, tunajua ulimwengu wa kisiasa, kiuchumi wa kawaida, na tunajua ulimwengu wa kiroho mwingine. Inabidi sisi tuchomoke kwenye ule ulimwengu wa kawaida wa mawimbi au frequency ya kisiasa au kiuchumi, tuingie kwenye mawimbi ya kiroho, tuingie kwenye kikao hicho, tuseme kwa jina la Yesu, kila nia mlionayo ya kuharibu dunia sambaa kwa jina la Yesu. Na wenye uwezo wa kufanya hivyo ni sisi. Ukifanya hivyo na huna nguvu za kutosha, unauliwa. Lazima uwe na nguvu za kutosha, na nguvu zile zisiwe za kuazima. Unajua nguvu za kuazima? Niombeeni, nisimamisheni, nitieni moyo. Hizo ni nguvu za kuazima. Suruali ya kuazima si suruali hasa, kwa sababu mwenyewe hajakuruhusu uiadjust. Lazima uwe na nguvu za kuazima ziwepo na za kwako ziwepo. Ukisimama unasema kwenye ulimwengu wa roho, mimi sio mjumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwenye ulimwengu wa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho nawajua ninyi mliokaa hawa, ninaingia kwenu. Agenda yoyote mlionayo juu ya taifa la Tanzania, ninaagiza mgombane, na natengeneza mafarakano, naitengeneza Babeli, msambaane, mkataane, mpigane, mbishane juu ya Tanzania. Wakati wanabishana, Tanzania inapenya, uchumi wake unapenya, biashara yake inapenya, afya yake inapenya, na watu wake wanapenya. Hebu sema penya, penya, penya Tanzania. Penya. Hivyo ndivyo ulimwengu wa mwisho unatakiwa kuongozwa. Ulimwengu sio secular tena. Unaingia, naingia katika jina la Yesu Kristo, in the authority, kwa sababu hawa wanaokaa hawa sio kwamba wanakaa tu, ni binadamu. Ni binadamu plus Luciferic mind, wana nia ya shetani, lakini binadamu. Dunia sio kama ilivyokuwa zamani. Ni binadamu, lakini wanakaa kwenye kikao, wana discuss nia ya shetani. Na mimi siwezi kufika kwenye kikao, wala Tanzania haiwezi kufika, wala Kenya, wala Uganda, wala Burundi haiwezi kufika. Yanaamuliwa na wenye ndevu wa dunia, yanamwagikia kwetu. Kwa wenye ndevu wa dunia sasa hivi huwezi kuingia restaurant mpaka umeshachanjwa. Huwezi kuingia kwenye pharmacy mpaka umeshachanjwa. Huwezi kuingia kwenye basi mpaka umeshachanjwa. Hauwezi kupanda ndege mpaka umeshachanjwa. Huwezi, imeanza namna hiyo, imeanzia kwa wenye ndevu, ije imwagikie hapa. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa kujiandaa. Tunajiandaaje? Wewe usema mimi nitaanza pharmacy ya kwangu, wewe utabarikiwa na Mungu kuanza supermarket ya kwako. Tutaingia watu wa aina zote. Wewe utabarikiwa na Mungu kununua mabasi ya kwako. Ndiyo baraka nayoiona kwamba Mungu anawabariki watu ili Tanzania iwe salama kwa jina la Yesu. Unanielewa nilichosema? Utaanza mashamba ya mpunga na utavuna hujawahi kuona. Utalima mashamba ya mahindi utavuna, yani kila hindi utavuna manne manne, matano matano. Hiyo ndio inayokuja ili tupone. Watu wataanza bana, usiingie kwenye pharmacy. Nasema Hamna neno. Mama Costa na pharmacy yake iko pale, imeandikwa pharmacy kwa watu wote. Umechanjwa au hujachanjwa, ingia. Uingie kwenye hoteli. Tutaenda kwenye hoteli ya Grace. Oh, usinunue mahindi kwenye soko. Hapo Ufufuo na Uzima kuna supermarket hapo. Wanaingia watu wote. Lazima kusimamia imani. Tunakoelekea wenye ndevu wa dunia wakiamua namna ya kuwapiga ni kuwapiga kama taifa. Kuwapiga kama mmoja mmoja huwezi. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Na lazima sasa yawepo majasusi. Hebu sema majasusi. Ambayo kwa namna ya rohoni yasema hivi, katika jina la Yesu ninaingia kwa namna ya rohoni kwenye nia ya hawa nusu miungu wa dunia wanaopanga agenda juu ya nchi yangu. Tunakoelekea kila mtu atatetea nchi yake. Umesikia eh? Ni ishu ya kutetea nchi yako na uzao wako na watoto wa watoto wako. Sio nchi tena ya kutetea Mungu ninaomba Kenya, Kenya wajitetee. Mungu Uganda wajitetee. Mimi natetea nchi yangu na watu wangu. Unanielewa eh? Tanzania hapa kitaeleweka. Hafi hata chura wala mende. Unanielewa eh? Mimi si nimeshaona. Isaya aliona miaka 700 kabla ya Kristo na ikawa. Mimi sijaona tu miaka 700, mimi nishaona. Nilishaona Tanzania mpya imezaliwa, yenye nguvu, yenye ustawi, yenye uchumi. Tanzania ambayo ni makimbilio kwa mataifa mengine. Tanzania ambayo wazungu wanakuja na kupata makazi hapa. Tanzania ambayo wazungu wanatafuta visa. Nilikwambia, niliona wazungu wamejipanga kwenye ubalozi wa Tanzania, wanatafuta visa ya kuja Tanzania. Nilishaona Tanzania imepenya kwenye medani zote za kiuchumi, za kisiasa, na Tanzania itaokolewa. Tanzania shall be saved. Sawa sawa eh? Nisome sasa hilo andiko ambalo nilikuahidi ambalo limekataa kusomeka. Isaya 19 mstari wa 23. Isaya aliona. Inaanza hivi: katika siku hiyo. Siku gani? Siku hiyo ipi? Leo. Itakuwako njia kuu ili itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuri atafika Misri na Misri atafika Ashuri, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuri. Hapo neno Misri linamaanisha Afrika. Ashuri linamaanisha ulimwengu wa Waarabu. Isaya aliona kwamba wakati utakuja itakuweko njia iliyonyooka. Hebu sema njia iliyonyooka itokayo Misri. Yaani kuna njia itatoka Afrika itakwenda mpaka ulimwengu wa Waarabu. Alafu kipindi kile Waarabu na Waafrika watakuwa pamoja. Uamsho unaokuja utaanza Afrika, utaingia kwenye ulimwengu wa Waarabu. Nikupe siri, sema eh. Waislamu ni watu wazuri sana. Kwa sababu Waislamu ni ndugu zetu wa kiimani. Imani zote duniani, angalau imani ya Waislamu iko na karibiana na sisi. Unacheka eh? Kwa namna gani? Sikiza nikuonyeshe. Ibrahim alikuwa na mtoto, alikuwa na mke wake. Mke wake anaitwa nani? Sara. Kwa hiyo Ibrahim akazaa na Sara, akazaliwa nani? Isaka. Alafu Ibrahim akazaa tena na mke mwingine. Yule mke anaitwa Hajiri. Akazaliwa mtoto nani? Ishmaeli. Kwa hiyo naona kuna Ibrahim akamzaa Ishmaeli, Ibrahim akamzaa Isaka. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaliwa Yesu. Ibrahim akamzaa Ishmaeli, Ishmaeli wakazaliwa Waarabu, akatokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shina letu ni Ibrahimu. Shina hilo ni nini? Ibrahimu. Ndio maana Waislamu na wao wanasoma Zaburi, na wao wanasoma Injili. Tumekuja kutofautiana huku chini kwenye mambo ya baadaye, lakini ukiangalia huku shina linafanana, tofauti na Mabuda, tofauti na Shinto, tofauti na yoga.
Na miaka ijayo uamsho utavuma kama upepo wa kimbunga ambao utawaleta watu wote chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Mimi nimeshakwambia hayo. Ndiyo maana sasa hivi Uislamu unaongezeka duniani na utaendelea kuongezeka. Sasa hivi more than 2% ya Wamarekani Waislamu. Sasa hivi kule Ulaya, Uingereza, Uislamu unaongezeka. Lazima uongezeke, iko sababu. Lakini sasa nisikilize vizuri, sikilize vizuri. Anasema sasa Isaya kwamba katika siku za mwisho itakuweko njia iliyonyoka, itatoka Misri. Sema Misri. Maana yake Afrika itakwenda Ashuru. Ashuru ni ulimwengu wa Waarabu, itakuwepo. Maana yake anatuonyesha kwamba uamsho utakuwa ni wa moja kwa moja, ni njia iliyonyoka. Sio uamsho wa kunyemelea, ni njia iliyonyoka. We jaribu kuwaza. Sisi ibada yetu ni Jumatatu jioni, masaa mawili tu. Jumatano masaa mawili tu. Ijumaa masaa na Jumapili.